Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
E bwana, 255 ni fahari ya Afrika, Bennyclassic TV. Leo tuko site kama unavyotuona bwana. Leo nipo na kijana ambaye ni underground kwenye tasnia ya mziki ambaye ni Dogo Blue. Popote ulipo kwenye YouTube yako channel unaweza ukamsearch Dogo Blue, nadhani unaweza kumpata, na hapa atakwenda pia kupiga mastori na Bennyclassic TV, fahari ya Afrika. Mimi niseme ni 0925 kwenye mikrofoni, wacha tuendelee kupiga naye mastori. Vipi hali?
Fresh bro.
Uko poa?
Kama kawa kabisa.
Harakati na kuona umependeza mdogo wangu.
Zinaenda kawaida bro.
Unaniambia kitu gani siku ya leo mdogo wangu?
Furaha sana.
Furaha.
Yeah.
Sawa, mi jembe langu mimi nahisi kwamba ni long time hatujapiga mastori kwenye TV yetu hii, na leo nimeamua nikusogeze karibu ili mradi tupige zetu mastori. Yeah, hizi siku mbili ambazo kidogo ulikuwa umepotea kwenye kazi, hujafanya kazi kwa muda mrefu, na watu walitarajia kwamba muda wote Dogo Blue anaweza akawa anaachia vitu vikubwa kiasi kwamba akaamua kupata mashabiki kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba pia ambao watu hao wangeamua kumsupport, lakini kwa sasa tumeona tumeachia ngoma moja tu ambayo ilikuwa ni ya mama. Unaweza kutambia kwa muda mrefu ambao ulikuwa kimya, shida ilikuwa ni nini?
Yaani kwa muda ambao nilikuwa kimya bro, nilikuwa najiandaa, na kwa sasa hivi ambacho kitafata naamini ni kikubwa na kitafurahisha mashabiki zangu.
Okay.
Yeah.
Na hebu tuzungumzie kwanza nyimbo ya mama ambayo umeiachia. Kwa maendeleo ya nyimbo hiyo mtandaoni, wewe unaionaje?
Kusema kweli siwezi nikasema kuwa nyimbo inaenda vizuri, kwa maana haina promoter yoyote ile mtandaoni, kwa nyimbo haiendi vyema, lakini Mungu anasaidia.
Ndio.
Yeah.
Na kwa nini wewe unakosa promoter ingalikuwa una kipaji na una uwezo mkubwa wa kuimba? Unahisi tatizo ni nini mpaka ukosa promoter?
Mimi naona Mungu hajaamua tu, akiamua itakuwa hivyo, lakini bado Mungu akiamua itakuwa hivyo. Kwa mimi bado maana support bado sijapata support ila kwa manage direct.
Okay.
Yeah. Lakini Mungu akiamua kunifungulia milango itakuwa hivyo na mengi zaidi mazuri yatanifikia.
Sawa. Lakini pia kiwango kweli ndicho unacho. Na toka anze kuimba mpaka saizi hakuna labda watu wote ambao washajitokeza labda kukusupport wewe.
Ambao anajitokeza kunisupport mimi, ambao anajitokeza kunisupport mimi wapo, sio kwa ile kwa kuniambia kunisupport eti mimi na kumanage ile na kubeba video audio na kusupport ile gharama nani hivi hivi hivi, haipo ya, ila kuna wale ambao wanajitokeza kunisave vitu kama na hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na hebu tuangalie sasa katika kuishi kwako kwenye tasnia hii ya muziki na unavyosema kwamba hauna management.
Yeah.
We nyimbo zako huwaga unazifanyeje mpaka zifikie hatua umerekodi na mpaka afikie stage umetoa video, umeamua kuposti? Huwaga unapitia harakati gani mpaka kutimiza vitu kama hivi?
Sema unajua nini bro?
Ndio.
Mpaka kurekodi napambana sana. Video na save.
Okay.
Yeah. Kurekodi napambana mwenyewe, najua nafanyeje, afu napata hela naingia studio.
Okay.
Video kuna bro ananisupport kwa vitu kama na hivyo. Pambana mwenyewe. Kwa muda huu nategemea video ya mama. Yaani hapa muda mfupi huu ambao tunasubiria hapa mbele, na imani ngoma itakuwa ishakuwa online, japo bado mtandaoni ngoma itakuwa ishakuwa tayari, japo bado kidogo tu, lakini ngoma itakuwa mtandaoni kabisa.
Okay. Sawa. Na hebu tungetamani kujua kitu kimoja. Labda watu wanaweza kusema kwamba Dogo anakosa support, labda hana talent. Lakini kwamba tungetamani kujua ikatokea mtu amekusupport kwamba kusema kwamba anakusupport ili upige hatua. Wewe malengo yako ni yapi ambao labda kwa muda huu ambao wanakutazama kwenye TV hii wangetamani labda kujua malengo ambayo wewe unayo kwenye mziki wako, kiasi kwamba hayo malengo utakayozungumza hapa anaweza kukupa nini nafasi ya wewe kuendelea kufanya je kupata management. Sasa tungetamani leo tuambie malengo yako wewe kwenye mziki ni yapi?
Malengo yangu kwenye muziki bro, na malengo makubwa. Yeah. Mimi na malengo ya nje ya hapa, nje ya Tanzania na nje ya Afrika kiujumla.
Okay.
Yeah. Mimi na malengo nje ya hapa, na malengo nje ya Tanzania na nje ya Afrika kiujumla.
Okay.
Yeah.
Sawa, na tungetamani kitu kingine ambacho labda kitakuwa kwa ndani yako ambacho sisi hatukijui.
Labda leo ungetuambia ni kitu gani ambacho kipo ndani yako ambacho pia kimechangamana na talenti yako ya uimbaji ambacho sisi hatukijui, labda ukitoe kwa watu angalau watu wajifunze kitu kutoka kwako.
Kama kitu gani bro?
Ndio tuambie kitu ambacho kilichopo moyoni mwako ambacho unatamanigi kutoka ili watu wakione, lakini unakificha. Ushaona? Unajua kuna mtu anaweza kana kitu chake ambacho amekificha miaka yote, lakini anatamani watu wakione ili angalau watu wajifunze kitu, lakini anahofia kukitoa. Sasa je, moyoni mwako una kitu chochote ambacho labda umekiweka kama akiba ili mradi watu wakijue?
Mimi na vingi sana bro.
Ndio.
Na vingi sana vya kusema nivitoe na kila mtu ajifunze, na ni kama funzo kwa kila mtu.
Okay.
Bali nahisi haijawa muda wake kutoa vitu hivyo.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Haijawa muda wake, lakini ikifika muda mwenyewe naweza kutoa hivyo vitu.
Sawa. Na leo sasa kama Dogo Blue angetamani afahamike kama Dogo Blue, unaweza ukajitambulisha kivipi labda ili mtu akufahamu kama kweli ni Dogo Blue? Utambulisho wako unakuwaje?
Dogo Blue. Dogo Blue akipenda niite downtown.
Downtown.
Yeah, naenda.
Wane, mimi niseme kizazi. Lakini pia tungetamani labda angalau tuimbie japo kidogo ili mradi mtu apate kusikia sauti yako, apate kusikia jinsi unavyoimba. Ushaona? Basi tungetamani kwanza utuimbie japo kidogo tu angalau watu tuenjoy.
Kuimba
Yeah, utuimbie kidogo.
sio mbaya bro.
Okay, twende.
Yeah. Yeah, kidogo sana. Eti nawaza mbali nimiliki magari, majumba ya kifahari, mambo yawe ng'ari ng'ari. Nawaza mbali kidume, miliki mengi yani, miliki mali na wale wasionipenda yani. So ni vingi bro, sema sipo sawa kwa leo, lakini ni vitu kama na hivyo sipo sawa kwa leo lakini yeah.
Okay. Sawa. Na wewe unachukua muda gani kufanya mazoezi? Wewe unachukua masaa mangapi?
Kufanya mazoezi huwa sina muda wa kufanya mazoezi, labda masaa popote pale nilipo kwangu naweza nikafanya mazoezi bro.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na unaweza ukawaambia kitu gani watu ambao wanatamani kusapoti vipaji vya vijana ambao wanaweza lakini wameshakatishwa tamaa na baadhi ya watu ambao waliwatangulia hapo nyuma? Wewe unaweza ukawashawishije ili kurudi kwenye hali yao ya kawaida?
Mimi naweza nikamwambia hivi, wao wasikate tamaa. Watu wakijitoa kusapoti watu, watu wakijitoa kusapoti wengine watu, msikate tamaa, kwa maana kuna kufelishwa na kuna ile sijui naweza nikasemaje, mtu anaweza akafelisha watu kwa kusema tushakata tamaa, tunasapoti wengi lakini hakuna kinachoonekana. Lakini msigive up, vipaji vipo vingi tu, na msichoke kusapoti vijana. Mkisema mchoke, vigumu sisi kutoka. Yaani hicho ndo naweza nikawaambia na nikawaomba hicho, msichoke kusapoti si vijana. Vipaji vipo vingi sana hapa nyumbani kwetu. Sema supporter ndo ngumu, lakini supporter akipatikana, wasanii ni wengi sana nyumbani kwetu. Sema support ndo vigumu, na msichoke kusapoti vijana hapa nyumbani kwetu.
E bwana, huyo ndo Dogo Blue aka Downtown, mimi ni 0925. Nadhani tumepiga mastori bwana na umesikia mambo mengi ambayo Dogo Blue ameyafanya. Lakini mimi wacha niendelee kwenye harakati za kumalizia malizia. Hivi Dogo Blue, wewe toka uzaliwe mpaka sasa hivi ushawahi kuingia kwenye mahusiano?
Yeah.
Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Sasa hivi lakini muda uliopita kidogo hapa nilikuwa kwenye mahusiano, lakini kwa sasa nimekausha kwanza.
Umekausha?
Yeah, ni focus na ambavyo nikuwemo, ndio maana nimekausha kwanza.
Sasa wewe unahisi mahusiano kuna kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha kiasi kwamba wewe ukiwa kwenye mahusiano na ukiwa kwenye mziki labda kuna vitu vitakuwa vibaya? Wewe unahisi ni sababu gani ilipelekea mpaka wewe kuacha kuingia kwenye utoke kwenye mahusiano uliyokuwepo na mpaka kukaa zako single? Sasa wewe unahisi sababu ni nini?
Hivi bro, mimi sina support ya muziki. Na focus, napambana nipate hela niingie studio. Na focus niangalie jinsi gani nitabeba maisha yangu. Afu ni focus kuangalia jinsi gani nitabeba maisha ya mwanamke. Kwa sasa hivi bro, kama siwezi, kwa nimekausha kidogo.
Kwa hiyo sababu pekee inasababisha wewe kutokuwa kwenye mahusiano kwa sasa ni kipato.
Kipato bro, mimi sina. Siwezi ishi na mtoto wa mtu afu nakaushia kaushia tu.
Yeah, labda hakuna siku ambayo labda wewe kufikiria kwamba ukiwa kwenye mahusiano na mwanamke labda anaweza akatokea kusapoti baadhi ya mambo. Ushawahi kufikiria hicho kitu?
Inaweza ikawezekana kweli? Inaweza inawezekana. Na sijawahi kuwaza hicho kitu.
Au ndio hivyo wanawake wengi ambao unakutana nao wewe ni wale wanajiita chuma ulete?
Yaani akikutana na wewe ni shida, shida juu ya shida mwanangu, au vipi?
Kwa ndio maana nawakaushia.
Hebu tuambie kwanza huyo shemeji yetu, au tuseme ndo tumuitaje tena kwa lugha yetu mkwe. Mkwe wetu yeye alikuwa ana tabia zipi labda?
Unajua kitu bro? Kwa sasa hivi yani kifupi sitaki hata kukumbuka before na focus na mbele. Kwa hiyo nimemsahau kabisa, nimemflash.
Ewane.
Yeah.
Mimi sema nimependa sana na ningetamani utoe neno moja kwa vijana ambao wana talent lakini pia wanajihisi kwamba hawawezi. Leo natamani utoe tu ushauri kwao ili mradi tu wapate kujifunza baadhi ya mambo kutoka kwako.
Kama unajiamini unaweza. Focus na kile unachokiamini. Kwa maana maneno ya mtu hayawezi fanya mtu asifanye, aache kufanya anachokifanya. Yaani usisikilize maneno. Kama unaamini una talent, yani unaweza, wewe jiamini. Shikilia msimamo wako, kile kitu ni kuamua. Kama unaamua wewe utakuwa msanii wa kuimba, utakuwa msanii kwa upande wa uigizaji, utakuwa sijui star kwa upande wa kucheza mpira. Amini kwa hilo unaloliamini. So kufuata maneno ya watu. Unaona vitu kama hivyo. Focus kwa kile unachokiamini. Kuwa mwenye msimamo, amini jambo moja tu. Kama unaweza, amini kwa hilo hilo. Sio kusikiliza maneno ya watu bro.
Okay, bwana, mi nadhani kwa leo acha tuishie hapa bwana. Nadhani umejifunza mengi kutoka kwa Dogo Blue aka Don Town, na hii ni Bennyclassic TV, fahari ya Afrika. Tukutane katika vipindi vijavyo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Bennyclassic TV, fahari ya Afrika. Ciao.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.